Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi watabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, leo tupo katika hali ambayo ahwal bina'il amri, hali ya kujengewa kitendo cha amri. Tukiona katika qaida inatuambia yubna fi'lul amri, hujengewa kitendo cha amri ala sukuni, juu ya nini? Ya sekne. Idha kana sahiha al-akhir, pindi kitendo hicho kitakapokuwa sahihi mwisho wake, walam yattasil bihi shay'un, na wala kitendo hicho hakijaungana na kitu chochote. Wakadhalika, na kama hivyo, fil amri hujengewa sukuni idha tasalat bihi nunu niswa, pindi kitendo cha amri kikiungana na nuni niswa, nuni ya wanawake. Wayubna ala alfathi, na pia hujengewa kitendo cha amri mabniu ala alfathi, au hujengewa juu yake fatha, idha tasalat bihi nuni taukidi, pindi kitendo hicho kitakapokuwa kimeungana na nuni ya nini? Nuni ya taukidi. Wayubna ala harfi harfu al-illa, na pia hujengewa juu ya kuondosha harfu al-illa idha kana mu'talu al-akhir, pindi kitendo cha amri hicho kitakapokuwa nini? Kina ugonjwa mwisho wake. Wayubna ala hadfi nuni idha tasalat bihi alifu ithnaini, na pia hujengewa kitendo cha amri hadfu nuni, kuondosha nuni pindi kitakapokuwa kitendo cha amri kimeungana na alifu ya nini? Alifu ya wawili, au wau jamaati au wau jamaa au ya mukhatabati au ya nini? Ya mukhataba. Nadhani panafahamikwa jambo hilo, linafahamikwa. Tupo katika hali ya kukumbushana na kupitia kama ni wanafunzi. Naam, al-amthilatu, mifano. Hatutoweza kumiliki au kumaliza mifano yote, bali katika kila grupu, katika ndani ya mifano yetu tutachukua mifano miwili au mmoja mmoja katika kila sehemu kwa kulifupilizisha darsa na kule kupitia kwetu. Naam, mfano wa kwanza tunaona katika al-amthilatu, nadhif asnanaka ba'da al-akli, safisha meno yako baada ya kula. Huu ni mfano wa kwanza ambao mfano huu tumeona kwamba haukuungana au haikuungana kitendo cha amri na hali yoyote ambazo tulizozisoma katika kaida. Kwa hiyo nadhif ni fi'l amri mabniu ala sukuni wa fa'ilu dhamiru mustatir wujuban takdiruhu anta, asnana maf'ulun bihi mansuban wa huwa mudhafu wal kafu dhamir mukhatabu mudhafu ilayhi. Baada ni dharfu zamani, baada ni dharfu zamani wa huwa mudhafu al-akli mudhafu ilayhi. Huu ni mfano wa kwanza. Tumeona kitendo hichi kimekuwa na nini? Kimekuwa salama, kimesalimika. Mfano wa pili, tamahal fi sairika, tembea vizuri au zingatia katika kutembea kwako. Tamahal, tumeona kitendo hicho pia kama tulivyoeleza ni fi'il amri mabni ala sukuni, fi harfu jarri, sairi ismu majrubi fi wa alamatu jarri wa huwa mudhafu wal kafu mudhafu ilayhi. Istami nusha tabibi, sikia nasaha kutoka kwa daktari. Istami fil amri mabni ala sukuni, nusha maf'ulun bihi wa huwa mudhafu, at-tabibi mudhafu ilayhi. Huu ni mfano, hii ni mifano mitatu katika grupu letu la kwanza. Mfano wa pili katika grupu namba B au katika grupu la pili tunaona istaiqidna mubakirat, amkeni mapema. Tumeona pia kama tulivyosoma katika kaida kwamba kitendo wakadhalika, na kama hivyo kitendo hujengewa juu yake nini? Sukuni.
Idha tasalat bihi nunu niswa, kitendo hicho kitakapokuwa kimeungana na nuni ya nini? Nuni ya wanawake. Na hapo tunaona istaiqadhna, kwamba amkeni. Istaiqidh, istaiqidh ni kitendo cha amri mabniu ala sukuni litisali nuni niswa fa'ilu. Naam. Na pia mfano wa tano tunaona ajidna. Naam, ajidna, ajid, ajid ni fi'il amri mabniu ala sukuni litisali nuni niswa. Fanya vizuri, fanyeni vizuri. Tabakha taami, kupika nini? Chakula. Tabakha ni maf'ulun bihi wa mudhafu, taami mudhafu ilayhi. Naam. Kadhalika mfano wa sita katika mifano yetu tunaona hadhibna, hadhibna auladakunna, waadhibuni au waadibisheni watoto zenu. Tunaona pia ni fi'il amri mabni ala sukuni litisali nuni tawqidu fa'ilu nuni niswa fa'ilu, na pia aulada maf'ulun bihi wa huwa mudhafu kunna mudhafu ilayhi. Naam. Na pia tukiona katika grupu la tatu ambayo imeungana ndani yake mifano mitatu. Mfano wa saba, wa nane pamoja wa tisa, tunaona kwamba vitendo vimeungana na nuni taukidi, na tumesoma kwamba kitendo cha amri idha tasalati, pindi kiungana nuni taukidi, yubna ala alfathi wa yubna ala alfatihi, na ujenge wa fatha. Tumesoma na ujenge wa fatha kitendo cha amri idha tasalat bihi nunu taukidi, pindi kitendo hicho kitakapokuwa kimeungana na nini? Nuni ya taukidi. Naam, tuone mfano 8, ashiranna ikhwanaka bil ma'ruf, ishini ndugu zako kwa wema. Tumeona ashiranna, ashira, ashira, tumeona kitendo hichi kimejengewa mabniu ala alfathi, fil amri mabniu ala alfathi. Lakini kwa nini? Litisali binuni tawkidi fa'ilu ikhwana maf'ulun bihi wa huwa mudhafu wal kafu mudhafu ilayhi bi harfu jarri na maarufi isma majrur bil ba'i wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Naam, maarufi. Kadhalika tuone katika grupu namba 4. Grupu namba 4 inatuambia ihfadh ahda sadiqi, hifadhi ahadi ya rafiki yako. Tunaona pia fil amri mabniu ala alfathi litisali nuni khafifa, nuni khafifa, ahada maf'ulun bihi wa huwa mudhafu, sadiq mudhafu ilayhi. Na pia mfano wa 11, ahsinan, ahsinan ila nnas, fanya vizuri au tenda wema kwa watu. Na pia mfano wa 12, auqidna bi misbahaka, washa taa yako. Tunaona pia hapo litisali nuni khafifa, litisali nuni khafifa. Kadhalika tuone mfano wa 11 katika mifano yetu inatuambia kwamba alqi shabakata ya sayyadu, dondosha mtego wako ewe mwindaji, dondosha mtego wako ewe mwindaji. Alqi, hiki ni kitendo ambacho ni cha amri mabniyo ala hadfi harfu illa, kwamba hapo imeondoshwa au kufutwa harfu illa, nani nini. Kadhalika shabakata ni maf'ulun bihi, shabakata maf'ulun bihi ya harfu nida hiyo sayyad munada. Kadhalika mfano wa 14 unatuambia ud'u tabiba, muite daktari. Naam, iko pia ni kitendo cha amri mabniu ala harfi harfu illa, harfu illa, na tumeitaja harfu ya illa nayo ni nini? Pia mfano wa 15 katika mifano yetu unatuambia Tajarra sidqa fi ma taqul, jilazimishe au jipambe na ukweli, fi ma taqulu, katika yale unayoyasema. Tajarra ni fil amri, hii ni fil amri na mabniu ala hadfi harfu illa, tumeeleza na somo hilo liko wazi. Asidqa maf'ulun bihi fi ma taqulu. Mfano wa kumi na ngapi? 16 pamoja mfano wa 17 pamoja na mfano wa 18 unatuambia iftaha nawafidha hujarati, fungua au fungueni nyinyi wawili naam madirisha ya chumba. Iftaha ni fil amri mabniu ala hathi nuni, ala hathi nuni wal alifu ithnaini, wal alifu ithnaini ndo fa'ilu, wal alifu ithnaini fa'ilu, kwamba hapo imeondosha nini? Nuni, na alif ikawekwa nini? Ya wawili ndo mafail. Nawafidha maf'ulun bihi wa huwa mudhafu, alhujurati mudhafu ilayhi, alhujurat mudhafu ilayhi. Kadhalika akrima dhuyufakuma, wakirimuni naam wageni wenu. Kadhalika ni fil amri mabniu ala hadfi harfu nuni au hadfu illa, hadfu harfu illa unazosema hivyo. Wal alifu ithnaini fa'ilu, wal alifu ithnaini fa'il. Kadhalika mfano wa 17, zuza shajarata nabti, tingisheni mti, tingisheni mti. Uhzuza. Kadhalika irabu yake ni fi'lu amri mabniu ala hadfi harfu illa au hadfi harfu nuni wal alif ithnaini fa'il, wal alif ithnaini fa'il. Kadhalika mfano wa 9 wa 19, mfano wa 20 pamoja 21 unatuambia kwamba ijma'u thamara albustan, kusanyeni matunda ya bustani, kusanyeni matunda ya bustani. Istahimmu fi nahari, ogeleeni katika nini? Mto. Ukhruju ila hukuli, tokeni shambani. Mifano hii yote imeungana mwisho wake nini? Imeungana na wau ya jamaa, imeungana na wau jamaa. Nadhani ni lenye kufahamika hilo. Na kadhalika mfano wa 21, 22 na mfano wa 23 pamoja na mfano wa 24 unatuambia ratibi athatha alhujrati, panga pangilia athatha alhujrati, fenicha ya chumba, fenicha ya chumba. Tumeona pia amri hii imeungana na nini? Yao mukhatabati, yao ya nini? Ya mukhatabati. Aghliqi baba dari, funga mlango wa nyumba. Unaona aghliqi baba dari, kitendo kimeungana na nini? Kimeungana na yau ya mukhatabati, baba maf'ulun bihi, dari wa huwa mudhafu mudhafu ilayhi. Kadhalika mfano wa mwisho kwa kuhishirizia asema hifadhi darasaki, hifadhi darasa. Pia hifadhi imeungana litisai yau mukhatabati. Naam, kama hivyo. Kwa hiyo kwa uchache ni kama hivyo.